Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa mashabiki wa Zari Boss Lady wameweza kumshambulia kweli Karima Story baada ya Karima Story kusema kwamba Zari Boss Lady anamng'ang'ania Diamond.
Ameshashindwa ku move on.
Anatukanwa lakini bado yupo. Na Karima Story anasema kwamba juzi hapa Sallam SK baada ya kwenda pale Wasafi na kufanya interview na kusema kwamba Zari Boss Lady alishagawahi kumlilia Diamond, anajifungia chooni analia. Anasema kwamba Diamond bado ana date na Wema Sepetu.
Okay. Na anasingizia nimeambiwa na Sallam SK.
Ila tu mwanamke bwana, unaweza kakapiga hata mabanzi.
Hapo wewe manake hapo ndio maana Diamond alipotoka mle alisema alikuwa amemind, alisema kwamba malizana naye mwenyewe. Kwa sababu wewe ndio umemwambia.
Kwa sababu wewe ndio ulimwambia.
Kwa mimi tena nimalizana naye kwa issue gani? Sema wewe si ndio ulimwambia kwamba mimi si natoka na Wema Sepetu.
Mimi natoka na Diamond bado natoka na Wema.
Mimi nipo tu kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ya kitu fulani, lakini mimi nampenda Wema Sepetu. Kwa maana yake Zari anakogopa kwa Wema kama moto. Yaani kale kiwa tu hivi, jamani Nasibu nampenda kiko. Ndio maana hata kipindi kile kosa kubwa la Zari alikuwa ameshamsamea Hamisa Mobetto. Lakini kosa ambalo sababisha hadi wakaachana ni kwenda ile siku ana utambulisho wa Mbosso, anamkumbafu anamchumu.
Kuonekana anakumbatiana na Wema.
Ile kitu Zari akasema what did it, what did it, what? Akashtuka, ni zile movie za
Kama mamuvi ya kibongo.
yani ile mungurumo hatari.
Alafu unajua akumchuma mara moja.
Alikuwa anarudia rudia.
Anarudia kumshika kiuno, anamleta kama anamwambia kakitu, mara sijui nini, alafu mwisho wa siku kamera zilipozimwa haukuonekana wameenda wapi.
Nini? Yani hapo walienda wapi? Kwa hiyo Zari hicho kitu akasema hapana, siwezi kabisa. Moyo ulikuwa unavuja damu usiku ule hakulala, huenda alipiga hata simu usiku akawa hapatikani.
Sema ndege labda zilikuwa zimeshaondoka kutoka South Africa.
Labda alimcheki, hata alimcheki Nasibu usiku ule akawa hapatikani. Sema sasa atakuwa ameenda wapi? Sio kama ametoka na Kawema kweli. Kwa hiyo nikamta mpaka anakaofia. Na ni kitu kizuri sana ukiwa unakuwa na kamdada fulani ambako kanakuwa kana yule mke wako anamtetemesha, asema wewe ushakuwa naye wewe na basi shachana naye. Tusema gani sumbua sana. Kwa anakuwa anaogopa sema ni kwa Zari Kawema kikaonaga hivi. Ndio maana wana bifu haitaisha, bifu haitaisha, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, haitawahi kuisha.
Kwa sababu anajua upendo wa Zari kwa na upendo wa Diamond kwa Wema.
Kwa Wema Sepetu ya sure, ndio maana anakuwa na ana kiholo.
Sasa Karima Story hapa bwana ameposti video ambayo inaonyesha Zari akiwa na Diamond kule South Africa.
Okay.
Alafu Diamond anakula na kujigaragaza nyumbani kwa Zari. Alafu Karima Story akaja akasema kwamba huyu mama jamani, au ni aibu. Juzi tu hapa sasa ametoka kuchambwa kwenye redio kwamba alishagawahi kumlilia Diamond Platnumz. Kaka anajilia kimya kimya, anafichwa kama Saidi Chick. Sasa kwamba Karima Story, kiukweli nimegundua huna akili. Sasa kati ya Zari na bosi wako yupi anafichwa?
Kati ya Hamisa na Zari nani anayefichwa? Lakini kama wapo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto basi Hamisa anafichwa. Lakini kama wapo kwenye mahusiano ndio maana tunaona kile tunachokiona. Sio kwamba Zari na Hamisa Mobetto kama anapigiwa simu niletee, ananiambia nataka mtoto, namwambia kama kuna bodaboda namwambia mpeleke mtoto. Lakini kama yeye hawezi akampeleka kwa Mondi yule mtoto yule nanili Hamisa mwenyewe. Kwa hiyo Hamisa aisha move on, aisha baki tu kwamba ana msimamo.
Alafu ana msimamo mkali.
Kwa sababu kama ingekuwa ile kama Diamond atasema kwamba niletee mtoto, akiwa anaenda. Yaani alikuwa anataka sasa aonyeshe watu wa Insta akiwa anaenda. Kwani shilingi ngapi? Unafika pale namweka mtoto afu anaanza kujirekodi, nachukua ka video. Yes, siku hizi maua pampendeza hapa, hii naona maskaredi yamejipanga. Alafu unaondoka zako, unakuja na post baadaye ni kwa Mondi ili kuwaumiza watu wa Insta. Lakini hataki huo mambo ya utoto huo kwamba sasa nifanye hivi hizi show ili iweje.
Kweli.
Kwa maana yake bwana tu nibaki tu na maisha yangu mengine, kama atakuwa anahitaji mtoto wake.
Kwa ni mdada fulani hivi ambaye mawazo yake yako understanding.
Ashakuwa. Yeah, yuko understand sasa hivi. Yuko vizuri sasa hivi. Kwa sasa hivi yuko understand kabisa.
Kama eti mawazo yako understand.
Kwa maana yake sasa hivi hana
Hivi hicho Kiswahili kilikuwa na maana gani? Yaani
uelewa.
uko understand sana.
Yaani kijana yuko understand sana huyu kijana. Kwa hiyo yuko vizuri sana sasa hivi, hayumbishwi au hataki kuonyesha drama zile za kiki kwamba mimi sasa hivi nipo na Mondi, bado tupo na Mondi. Anaweza kumpeleka mtoto pale na kupiga kuchukua video na kupost Insta. Yaani na ukipost hata kama utapost upo nyumba isionekane, ile tukaonekana tu hata kale ka uwanja tu watu wasema kwamba mbona kama kwa Diamond hapa.
Imetosha.
Wataanza kutafuta video za Diamond za nyuma, picha nini, wanasema kuoanisha, wanasema alikuwa kwa Diamond amelala kule, na timu Zari watalia hiyo siku.
Acha.
Watalia. Mimi ningekuwa Hamisa ningefanya hivyo makusudi, nampeka mtoto afu nachukua ka video hata kama niko mlangoni au nimejifungua hata nguo kabisa, amejifunga hata kakitenge. Afu amejifunga hata umu hivi kwenye maziwa umu hivi, afu mwisho anatoka asema, "Eh, kulikoni tena?" Ili waumie zaidi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani nakuuma, mbona watu wanaambiwa wachawi na kuvuliwa mawigi lakini bado wanamshonea suti na kumuishi mkwe wa taifa. Huyu mwingine anasema kwamba kufa basi, achana na Zari ni kiboko ya mabogas. Kwa sasa kwamba wacha hizo Karima story, hiyo ilikuwa ni kabla. Anasema so mind your own business. Zari ni bibi ya Diamond, habari ndo hiyo, wambea mpo. Anasema kwamba walifunga harusi kitambo mno.
Walifunga wapi? Kwenye Ayena Ayena au walifunga sehemu gani? Sisi ambao hatukuona.
Umeingia sasa kwamba bila Diamond atakumbukwa na nani na anapenda kuzungumziwa pia, atapata wapi kwa umri kama huo na timu yake ya mpira, mwanaume kijana na mwenye pesa, hivyo lazima ajibane hapo hapo kama ruba. Anasema yule Mnigeria amemkodi kwa ajili ya kumfanya, akija Diamond tu anaondolewa. Kumfanya nini?
Ni kutoka naye. Kutoka naye yani.
Kimapenzi.
Nahisi si ndo kumfanya. Anaweza kabla kakodiwa.
Kwa kwamba yule amekodiwa.
Kwa hiyo kwamba bila Diamond Zari hawezi kuwa maarufu kwa sababu hana mchongo yoyote ambayo inaweza kumfanya awe maarufu, sio mwigizaji, sio vitu vile. Kwa maana yake Diamond ndo kiki yake.
Sasa kwamba hizo ni akili za kimaskini. Huyu mwingine akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wabongo bwana, huo utajiri wanaoujua ni wa Instagram. Anasema wa huyo bibi yao aliyejaza maua ndani pamoja na Chinese furniture. Anasema sio kosa lenu, hamna exposure wala shule na umaskini uliotukuka. Anasema tangu umezaliwa unakaa matopeni Tandale, kwa nini usione huo ndo utajiri? Utaila kweli unafanya kwamba utaila anaofanya huyo bibi yenu angekuwa mbongo mwenzako, anasema mngemtukana balaa.
Kwa maana yake sisi ambao tumeishi matopeni,
Amemjibu huyu kwamba mnaishi matopeni, mnamshangaa Zari kujaza mafurniture ya
maua ya Mchina ndani, alafu na hayo maua maua mnaona kama vile hapa ni tajiri, kwa sababu wewe hapo kwenu havipo, ndio maana unaona kama vile huyu ana hela sana, kumbe vitu vya ndani decoration vitu vidogo sana.
Huyu hapa akaja akasema wivu utakuua wewe, kwa sababu kwamba kajaza na wewe maua kwako.
No appreciate.
Mwingine anasema kwamba pugi wako hajapata bado, kwani naye kwamba pugi wako hajapata bado, kwani naye ni mzee au wanaogopa matunguli. Anasema kwamba ulitaka tuone maphotoshoot za barabarani, kwamba za barabarani za mchawi wako ndo exposure na utajiri.
Ni hatari sana.
Watu wanajibizana, ni timu Zari na timu Hamisa.
Timu Zari na timu Hamisa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.